Hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mahujaji wa imani pamoja katika sala wa matumaini, sio wa imani, eh? Haya, tunaendelea kujifundisha, mwaka bado haujaisha. By the time tunafika December tutakuwa tumezoea vizuri. Kwa majina yangu kama vile umesikia, mimi naitwa Musheke. Mimi ndio majority leader wa bunge letu la Kiambu, and we are very happy to be here today. Na kwanza kabisa naomba niweze kupongeza wale ambao wamepata sakramenti ya kipaimara. Vile vile unipe ruhusa niweze kupongeza ambao wamefunga ndoa siku ya leo na wale ambao wamecelebrate miaka 25. Na kwanza kabisa nashukuru kwa sababu wale, Your Excellency, wale ambao wamesherehekea miaka 25 wakati waliitwa hapa, nimeshangaa kwa sababu bado wako na nguvu, wako bado na ile urafiki, wanatembea kama wameshikana mikono. Hawa ambao wako hapa wanaweza sema ni ukweli, miaka 25 katika ndoa na bado mnashikana mikono sio jambo rahisi. Tunashukuru kama county government ya Kiambu kuja kwamba tumekuja kwa hii family day ya hapa kwenu, na kwamba siku ya leo kwa sababu ni siku ya kanisa hatutaongea mengi, ila tu mtaomba mniruhusu niweze kumkaribisha gavana wetu, lakini pamoja na gavana tunao MCAs wengi ambao wamekuja, ndio nitaomba tu wakuje hapa ili niweze kuwajuza wale ambao MCAs. Tafadhali wale wote ambao tuko na wao pale tujitokeze hapa mbele ili timu ya gavana iweze kuonekana. Kwanza kabisa tuko na huyu kijana anaitwa Mheshimiwa Wanyoto, tumpigie makofi. Huyu ni MCA wa pale Komothai. Tuko na MCA yule anaitwa Jose. Jose, tafadhali angalia upande huu na upunge mkono. Jose, huyo ni MCA wetu wa kutoka Mang'u. Tuko na MCA wetu pale anaitwa Zipi wa kutoka Githunguri. Tuko na mheshimiwa wa Githunguri Town anaitwa Mheshimiwa Muhenja, ndiye huyo. Tuko na Profesa Ngaruiya, yule ni wa kutoka Gesha Tigoni. Inua mkono, mpigie makofi. Vile vile tuko na Mheshimiwa Shogi. Shogi na yeye ni mheshimiwa wetu wa Ndumberi, tumpigie makofi. Haya, tuko na Mheshimiwa Eric Warami, yule ni wa Uthiru, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku kutoka Kiambaa, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Teacher Alice, tumpigie makofi, ni wa kutoka Kabete. Tuko na Mheshimiwa Gashonga, lakini huwa halali, tumpigie makofi, ni wa Ikinu Ward. Tuko na Mheshimiwa Mzungu Moja ama Kahora, yule ni wa kule kwetu Kiganjo Ward, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Esther Nyaga wa Thika, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Rollins, yule ni wa kutoka Kikuyu, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Juliana, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa wetu pale tunamuita Sheila Gathoni, makofi. Tuko na Mheshimiwa Rebecca, na yeye ni wa kutoka Limuru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Gladys Wamboi kutoka Kikuyu, makofi. Tuko na Mheshimiwa KK amechaguliwa Mushadha, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Kang'ethe kutoka Ngewa pande ya Githunguri, makofi. Vale pale tuko sasa na yule mkuu ama Ireri profesa anaitwa Ireri wa kutoka Bibilioni Ward. Naomba sasa tumuonyeshe vile vile tuko na mheshimiwa wetu wa hapa anaitwa Joakim Jama, tumpigie makofi. Asanti sana. Tuko na waheshimiwa wawili wa kutoka pia Thika, naomba tu wakuje hapa. Mheshimiwa Mburu Kamenu, kuja hapa usalimie watu wa Thika na alafu nirudishie microphone.
Asante sana Majority Leader. Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Mahujaji wa matumaini, naomba tu nipungie mkono hivi. God is good and all the time. Siupindukie mwenzako umwambie amesalimiwa na Mburu wa Kamenu. Mimi naitwa Peter Mburu, MC ambaye amechaguliwa hapa Kamenu, na Wakristo wenzangu wa Katoliki, mmefurahia kuona Gavana Kimani Wamatangi? Huyu gavana mnampenda? Na je, mmeona kazi ya Gavana Kimani Wamatangi? Imewafurahisha? Imewaridhisha? Mnaona huyu gavana tumuongezee miaka ingine 5? Kule kwetu Kamenu, Your Excellency, na Wakristo wenzangu waliniambia gavana anatosha. Na hapa Gatuanyaga na Ngoliba mnasema aje? Mimi niko na ombi moja kwenyu Wakristo.
Mlituchagua tukawafanyie kazi, kweli ama sio kweli? Wakati wa siasa ukifika, sisi wote tutaenda kwa uwanja. Mimi ninaomba tu mniruhusu niambie viongozi wengine MC ambao wamechaguliwa hapa Ngoliba na Gatuanyaga wakubali wakuje tufanye kazi na gavana. Mnaona namna gani? Kwa sababu wakati wa siasa ukifika, si tutapiga siasa? Na Sunday, governor, nataka nikukumbushe tulisoma kanisa kule Githunguri. Na kule Githunguri SG wa PCA alituhubiria akatuambia wakati wakiwa vijana wadogo, wakati walikuwa wanataka kukula kuku kama vijana, walikuwa wanakimbiza kuku wanamvunja mguu. Wakienda nyumbani wanaambia mama, kuku amefanya nini? Amevunjika mguu. Lakini nani alivunja kuku? Si ni wao? Your Excellency, kuna watu wanavunja miguu zako wakisema sijui hospitali hazifanyi kazi, sijui nini, sijui nini. Kumbe nia yao, Your Excellency, wanataka kiti yako ya governor. Basi mimi ningetaka nikuambie hapa Thika, Your Excellency, tuko nyuma yako na hawa Wakristu na watu wa Thika wanakupenda. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mboro, na nikiendeleza hiyo mambo ya afya, nataka kuwaomba watu wa hapa Ngoliba, kwa sababu hospitali zetu gavana amekubali ya kwamba hatupaswi kulipisha, lakini pia na nyinyi tuko na jukumu moja ya kwamba tuhakikishe kila mtu akija pale kwa hospitali anajiandikisha kwa SHA. Ndio sasa hii mambo kubwa ambayo tunasikianga kabla wakitengeneza huko juu, tuwe kwamba tuko sawasawa hapa. And I want also to remind our people here in Thika ya kwamba watu wasije wakajaribu kuandanganya mambo ya afya, kwa sababu hospitali zetu zote, ukiwa na shida yoyote enda, tuko na madaktari ambao gavana ameajiri wengine wengi. Hata kama kuna msukosuko hiyo kidogo yenye tunasikia yenye imepigiwa filimbi kuliko uzito yake, tuambie watu wetu tafadhali, tusijaribu kupiga mambo ya afya, tusiweke siasa. Tunataka watu wetu wapate afya njema. Kwa hivyo hiyo mambo wacha tuendeleze ikiwa mzuri. Namba ya pili, watu wale wa Ngoliba na watu wa hapa watu wa Nyaga, najua basari yetu ambayo tunapeana governor imewagharimu the Council of Governors kwenda kotini, kwa sababu members of parliament walienda bunge na wakakataza basari za county zisipeanwe. Lakini governor ni asanti pamoja na Council of Governors kwa sababu mmeenda kotini na tumepewa ruhusa ya kuendelea kupeana hizo basari. Kwa hivyo governor, najua hii wiki ambayo tunaanza tutalete basari za hapa na zile za pale Ngoliba. Kwa hivyo tunakushukuru sana, na kwa sababu umeongeza idadi ya basari ambayo unapeana kwa watu wetu kutoka milioni 100 kwa mwaka hadi milioni 750 kila mwaka. Kwa hivyo governor, najua watu wa Thika mtakubaliana na mimi ya kwamba huyu governor mtendakazi ni vizuri tumuongeze miaka ingine 5 ili aweze kutupeleka hadi 2032. Ni jamani, ni ukweli? Kwa hivyo gavana, hiyo ni mambo ambayo watu wa Thika na watu wa Kiambu mzima tumekubaliana. Na kwa hivyo, kwa sababu nataka nikupe hii microphone tuweze kuendelea, niruhusu tu nimpe our deputy speaker hii microphone ili aweze kukukaribisha. Pigie deputy speaker wetu makofi tafadhali.
Thank you very much. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Jiro, nimechaguliwa kule Thika Hospital Ward na kwa saa hii mimi ndi naibu wa spika wa kaunti ya Kiambu. Kwangu Your Excellency ni kushukuru sana kwa siku ya leo kuja kushirikiana na waumini wa hapa Kilimambogo. Lakini mbele ya kusema kitu, tuko na mbunge wetu wa East Africa, ningeomba tu kuja usalimiane, ni vizuri tu kuja. Okay, asante. Thank you very much mbunge wetu. Yetu tumefundishwa na gavana wetu wa Kiambu atupigangi siasa kwa kanisa. Si mzuri hiyo? Hakuna sia, lakini mtu anaweza sema mambo ile tunaenda nayo. Kama saa hii sisi kama wabunge ya Kiambu mmeona vile tumeshikana MCA wote na gavana wetu tunafanya kazi pamoja. Si mzuri hiyo? Na najua watu hapa mnapenda gavana, si ndio? Si amefanya kazi mingi?
Si mmeona watoto wanakunywa maziwa? Watoto wamejengewa shule mpya ili atakuja kusema wanakunywa uji. Na Your Excellency, wiki mbili zilizopita kulikuwa na mambo ilikuwa inaenea uongo ya kusemekana ati iko watoto wamekufa, watoto 150. Mimi nataka kusema hapa mbele ya watu wa Kilimambogo na waumini, ingawa watoto walikufa, tungeona wazazi na mahali walikuwa na siku ama namna gani, na nani aliwahesabu na alikuwa ameweka wapi. Kwa hivyo tunaomba hizo siasa za kupaka watu matope, tafadhalini naomba viongozi wetu msipige siasa na watoto wetu ama na watu wa Kiambu. Si ni mzuri hiyo? Kwa sababu mtoto wakikufa, tunajuaga ni masisi, tunaona wazazi na tunaona mahali amekufia. Lakini mambo ya kukuja na namba ya watoto watu wamekufa ndio tuharibu jina ya Kiambu na gavana wetu, hiyo tumekataa. Si ndio watu wa Magogoni? Nitigu andũ aitũ. Kwa hivyo Your Excellency, hiyo mambo ilikuwa inaenea, ilikuwa ya uongo, na sisi wiki yote tumesema mambo ya uongo iwekwe kando na uwazi iwekwe. Vile gavana amefanya Kiambu, amejengea watoto shule, amejenga mahospitali hapa ambaye atakuja kusema anaweza kuwa kweli na huo watoto. Kwa hivyo hiyo ilikuwa uongo, ndio tunataka kusema, na tunasimama kila mahali tukisema ule mtu anataka kupiga siasa Kiambu aseme siasa ya ukweli, lakini sio ya uongo. Sasa Your Excellency, nataka kuchukua nafasi hii. Oh, pole sana. Thank you majority. Nafikiri mnajua hii shule iko na principal. Principal, ungekuja usalimiane tafadhali.
Gavana wetu, viongozi ambao wameandamana naye, Wakristu, amjambo. Pilgrims of Hope, together in prayer. Bwana Governor, Your Excellency, mimi naitwa Paul Halake, current principal of this college, mgeni, nimekaa wiki chache hapa na ningependa kukukaribisha hapa Kilimambogo. Huku tuko na wanafunzi teacher trainees 1400 na ni furaha kubwa kushirikiana na kanisa sponsor na pia kukupata hapa siku ya leo. Kama mwalimu mkuu, ningependa kusema tu mambo mawili. Hii college ilianzisha 1946, imesimama hapa 79 years now, na changamoto moja tuko nayo hapa ni maji safi ya kunywa. We don't have clean, clean drinking water, and it is a hindrance to this college. For the last few weeks, we have been doing water tankering from Diwasco, and it's a big challenge to sustain such an institution on water by using water tanker. We have the plan to do purification of the saline water we have here. We also have plans to solarize our water system. We have plans to harvest rainwater, but unfortunately, all our structures around are covered by asbestos, which is a health hazard. So tuko na jukumu kubwa ya kutoa asbestos kwa hizi manyumba zetu zote ili angalau tupate kuteka maji ya mvua. Mahali tutapata usaidizi kupitia ofisi yako, tutafurahia sana. Mungu atubariki na karibu Kilimambogo. Thank you, thank you.
Thank you very much. Kama vile mmesikia Governor Majority Leader amesema kulikuwa na kesi kotini ya basari, ndio tumechelewa wiki ijayo. Na nishukuru watu wa Ngoliba sana, wa Magogoni sana na Ngoliba na Gatuanyaga vile wamesema wanataka governor alete mahindi ndio apande, kwa sababu mvua inaku si akuje na basari na mahindi na fertilizer. Asanteni sana. Sasa nataka kuchukua nafasi hii nimualike gavana wetu wa Kiambu aongee na watu wa Kilimambogo. Karibu Your Excellency.
Haya, asante, asante. Tukae chini. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala, na Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Tusalimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Nipungie mkono mahali ambapo ulipo. Asanteni. Haya, wana Gatuanyaga hamjambo, lakini na wana Ngoliba Mko wazima nyinyi wote? Bwana Yesu amewabariki na kuwatunza vizuri. Asanteni. Nataka tu niseme kwa vile masaa yamepita sana, hatutaongea mengi. Tuseme tu haraka haraka, alafu ndio hii kazi yetu ya Mwenyezi Mungu iweze kumalizika leo ile tutaweza, alafu sasa hiyo ingine tena tutaikujia kama ikibaki. Na najua nyinyi vile nimeona watu wamekaa na vile nimeona vile hiyo kanisa ya Magogoni vile wametokea, wengine wakitokea namna hii, basi kazi inakwisha leo. Ama nyinyi mnaonaje? Mmejiandaa tumalize leo? Sawa sawa. Nishukuru father wetu, asanti father wetu, Father Baba Paroko Maembe. Sasa unajua nimesikia bishop wetu wakati alitoka alisema hata yeye alikuwa ameshangaa ati akakuuliza kama kweli wewe jina la ukweli ni Maembe. Na unajua ukiwa hapa Gatuanyaga uko mahali ambapo inayofaa haswa kwanza kama jina lako ni Maembe. Ama namna gani jameni? Kwa vile hapa kama kuna kitu tunahitaji hapa kwa ile mimea yote tunakuza na matunda matamu hapa ni maembe. Na mimi nitakuwa bade wako, nitakuwa rafiki yako kwa vile kwa ile miti napeananga huko juu napeananga avocado, hapa chini napeana maembe. Sasa hapa mimi nitaongeza na wewe utakuwa mtu wangu, tunapeana pamoja. Sasa tunasema maembe au Wamatangi na maembe. Ama ni aje? So sitaki niongee mengi, nataka niseme kwa vile tumekaa wakati wa misa na nyinyi wote mmevumilia, siku nataka niwachoshe, lakini mnipe ruhusa tu niwapongeze hawa maharusi kwa vile leo hawa wamefanya jambo nzuri, ama namna gani jameni? Unajua watu wengi tungependa tukifikia miaka hii, na fadha, swali moja ambalo watu huuliza sana, harusi ndo wakati ya kukuja kanisani inakuanga ni wakati wa mwanzo ama ni wakati watu wamesonga songa hapo mbele alafu wakuje? Unajua watu wengi wanasema hivi ati kwanza hata gari ukinunua mpya unapeleka road test kwanza. Ati ukipeleka road test sasa hizo ndio unanunua. So hii kukakaa kidogo ni road test kwanza. Alafu sasa ikikuja ni wakati ya harusi inashika vizuri. Pongezi sana. Bi harusi, bwana harusi, bwana Titus na bibi yako, bwana Peter bibi yako, na ambaye pia hii couple ambayo wamefanya anniversary yao. Na tumeshukuru na tumefurahia, Mungu awabariki. Kwa vile wakati nimetoka kwenda hapo kwa father, kwa bishop wetu kumwaga, watu waliambiwa walete zawadi na mimi sikupata nafasi ya kuleta yangu, nilikuwa hapo, nilikuwa na zawadi zenu pia. Ningeomba kama hiyo zawadi ziko hapo muwapatie, kwa vile hatutakaa. Nani ako na hiyo zawadi yetu yangu ambaye nilisema sasa hao couples nimewaletea zawadi mzuri. Wapi hiyo? Peleka tu hapo na uwapatie na nini. Sasa hapo kila mtu apate moja yake. Nataka tu mtanipatia kila mzee anipatie namba yake, nitawapigia simu kila siku asubuhi nisikie kama mumeamuka. Tunataka sasa kutoka hapa sasa wakienda home wanatandika hiyo, alafu usingizi ingie mzuri, ama ni aje? Alafu sasa unajua bishop wakati alikuwa anaongea alisema ati ikiwezekana hata kama mkienda pale Jogoo Kimakia Hotel ati mlale hapo alafu mseme mlikuwa Mombasa. Mimi nataka muende Mombasa ya ukweli. Kwa hivyo nipe kabahasha hapo. Nataka kila nyinyi kapo yote ya ukweli. Sasa hapa kila kapo haya kuja, kila mzee akuje mwenyewe ndiye atalipa ticket. Kila mzee akuja hapa. Sasa hapa mimi nimewawekea kila kapo 10,000 10,000. Mwende mpaka Mombasa ya ukweli. Acha ile sasa ya Jogoo Kimakia. Sasa hiyo ni yako, hiyo ni yenu, wapi mzee? Ndio. Asante. Na mama. Sasa nyinyi mwende ile Mombasa ya ukweli. Mwende huko mkae siku mbili. Msiende, mwende na SGR ndio mzuri. Mkikaakaa kidogo unafungua dirisha unaangalia twiga huko, unaangalia ndovu, alafu tena unarudi na mbebe hiyo duvet mkienda. Ndio mahali mnapatiwa ya kulala kwa SGR, mnalala kwa hiyo. Sawa sawa? Hivyo hivyo hivyo. Sawa sawa.
Alafu sasa hiyo sisi tutawauliza vile ilikuwa wakati mkirudi. Iko kijana alinifurahisha sana wakati nawapongeza wale watu wetu wa CMA ambao wamekuwa commissioned siku ya leo. Wapi ule Charles? Ule nipe kabahasha moja hapo. Wapi Charles? Charles alienda wapi yeye? Mwite akimbie. Najua Bishop alihubiri akasema ati tununue suti ya blue na tuviatu kuja pande hii, pitia pande hii. Kwani unaogopa? Ah, okay. Haya. Sasa hii wewe uende utafute kasuti ile ya blue, utafute tuviatu nyeusi, tai iko sawa sawa. Sasa tai iko sawa, iko poa, ni ya kanisa na kashati mzuri. Sasa tukikuja hiyo next commission ingine, wewe ndio utakuwa unaongoza pale mbele. Ukae kama kudhua vile ako smart. Ah, shika hii, enda ujipange, tafuta hiyo kanini. Si ndio? Si amejaribu huyu kijana na kung'ang'ana. Tunapigana na watu wengi ambaye umesikia Bishop alituhubiria hapa. Ala, kumbe hata yeye ako na bei. Nilikuwa nafikiri ni kasingo. Kumbe hata hako kameshiki. Ay, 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 ay. Okay. Haya, sawa sawa basi. Sawa sawa, asanteni. Mawili tu. Ya kwanza kwa ufupi tu, kwa vile leo sio siku ya kufanya sio ya kuongea mambo mengi ya campaign ya nini, mambo ya uongozi ni ya siku ingine. Na mnajua tumekaa kabla hatujaonana. Nataka niwaambie watu wa hapa Gatuanyaga, watu wa Ngoliba, na nilikuwa nataka nitamuomba father wetu Maembe kikao pamoja wakiwa na principal. Niko na shughuli ambayo nakujanga kushirikiana na hao wananchi, nikiwaletea fertilizer, nikiwaletea mahindi, nikiwaletea toshui na tunguruwe. Sasa nataka munipatie tu kikao tu siku moja, wiki mbili kutoka sasa, nikuje sasa tukutane, niwaletee hiyo vitu. Mtakuja? Si mtakuja kuchukua? Alafu sasa nikiwaletea hiyo, saa hizo ndio tutaongea hiyo mambo ingine mengi hapa. Nitakuja hapa upande huu niwaletee basari, niwaletee hiyo vitu watu wa Gatuanyaga. Watu wa Ngoliba tutakutana huko chini upande wa Magogoni, na nyinyi mchukue zenu, niwaletee kila kitu, alafu mupeleke kule nyumbani. Ndio mnaona nataka kupunguza maongeo ya leo. Lakini niseme vile hawa wengine wamesema hapa ya kwamba ni ukweli. Kazi, sisi kazi tunafanya bila mchezo, na kazi tumeamulia. Najua kama haujaona itakufikia. Kwa zizi mashule zetu, kwa mashule zetu mimi niliamua kwanza kubadilisha mambo ya masomo. Tusiwe tunaambia watu msome na hatujengi mashule. Kazi ya governor ni ya kujenga shule zile za mwanzo zinaitwa ECD Center. Zamani tulikuwa tunaziita nursery schools. Mimi kwa hii kaunti yetu ya Kiambu ambapo tuko na mashule ya primary schools 524. Wakati mlinipa kazi kama governor wa 4 kwa hii kaunti ya Kiambu, nyuma ya wengine watatu walioongoza miaka 10, ndani ya miaka miwili nimejenga shule, na hata hapa kwa hii kikao Kilimambogo nimejenga pia hiyo shule imemalizika. Nimejenga mashule 312 na nimemaliza. Sasa nilikuwa na mashule ingine imebaki, wiki mbili zimepita, nimepatiana mashule tena ingine 178 ijengwe mara moja, nimalize mwezi wa pili. Nilisema watoto wenu wakikuja kwa hizo mashule, kila mtoto kila siku anapata tumemwandalia bakuli ama kikombe ya uji ya vitamin. Kila mtoto anapata sisi, hata kama ametoka hapa Kilimambogo ama kama ametoka wapi, hata kama kuna shida gani ya nyumbani, kila siku mayai moja kwa mtoto ile imechemshwa. Siku ya Alhamisi kila mtoto anakunywa packet ya maziwa, hata kama nyumbani kuna ng'ombe kana gutiri ng'ombe. Sasa hiyo ndio ile mambo tunafanya. Basari, mmeambiwa hapa basari niliongeza. Basari zamani wazazi nyinyi mnajua ukweli mlikuwa mnapewa 1000, 2000. Basari yetu sasa nilibadilisha. Basari ya kaunti ya Kiambu ile ya chini kabisa ni shilingi 5,000. Watoto wa single mother na single father hao tunapatia akiwa boarding 10,000. Mtoto ambaye ni yatima ambaye hana baba kama ama mama Kama Kimani Wamatangi. Huyo wakati akienda shule tunalipia asome mpaka amalize university, tunapatia full scholarship. Nituradhie wega. Tunaenda vizuri. So hiyo mambo ya masomo tumebadilisha. Hapa ndani ya ward hii ya Gatuanyaga nimejenga mashule 6, imebaki mashule ingine 5 na ninaijenga saa hizi ndio imalizike. Upande wa Goliba nimejenga shule 7, imebaki ile tu inaitwa Gitovoto na hata hiyo nitajenga na nayo nimalize. Hizo zingine nimejenga. Hivyo ni kusema ya kwamba mambo ya masomo tunasukuma. Mambo ya hizi soko zetu nyinyi mnaona vile tumekazana nazo. Huko pale hapo Magogoni tunajenga soko, pale Monyo tunajenga. Hapa Gatuanyaga iko soko ya ESP Market ambayo Kimani Wamatangi alipeana ruhusa tushirikiane na national government ndio wajenge. Mambo ya mahospitali same. Mambo ya mahospitali hata hiyo tunafanya the same thing. Hapa tumeanza mambo hii hospitali yetu ya Magogoni upande wa chini tayari tumefanya renovation, tunajenga maternity mpya. Kule upande wa Goliba tumefanya renovation, pia tumeshirikiana na watu wa Safaricom tunajenga maternity mpya. Hapa Gatuanyaga nimesema hiyo hospitali tunaiinua inakuwa hospitali nzuri ya level 3, ina ginya kundu gwa kuhurwo mbica, ina theater na maundu maria mangi. Kwa hivyo sasa sisi kazi yetu tumesema wacha tufanye kazi. Nĩnjũĩ nĩ mũreyũria nĩkĩ Wamatangi ũyũ tũtamũiguaga akĩnegena kelele ya siasa. Kimani Wamatangi amesema mara hii mimi munikubalie nijiuzuru. Sitaki mambo ya kelele ya siasa. Siasa nitaongelea mwaka wa 2027. Thaa ici mũreke twambe tũrute wĩra ama namna gani watu wetu? Ndĩtiguo wega. Kwa hivyo sasa ndio unaona mimi nimepunguza ile mambo ya kelele na spidi ya mdomo, nimeongeza spidi ya mikono na miguu kwa kazi. Kwa hivyo najua hii kaunti yetu tutabadilisha. Ile kitu tuko na shida kubwa hapa naye ni mambo ya barabara. Mabarabara mautwe na thina. Saa hizi mwaka huu ndio nilikuwa nimeweka ukiwa mwaka wa kutengeneza mabarabara. Na barabara ni tũgũthondeka thĩinĩ wa matũra maya. Ndĩna mũtaratara mwega, thutha wa wiki 3 nĩ tũkwanjia program cia barabara. Barabara ciothe cia gũkũ tutaunda. Kesho rũciũ tutakuwa upande wa pale Juja Farm, ile barabara yenye inakuja kupitia hapo kutokea Komo, Monyo kushika hii barabara tunaenda kuanzisha lami kesho. Rũciũ turambia gwĩkĩra lami mwena wa Juja Farm, tuke ithiĩte nginya kũrĩa yathi nigetha yũke kinye nginya harĩa Komo, yũke nginya Monyo, yumirĩre barabara ĩno njerũ. Kwa hivyo hiyo kazi tunafanya hapa ndani ya hii mtaa, ona area ĩno tũbara tuothe nĩ tũgũthondeka na tunyitane na inyuĩ nigetha tukarikanĩra kabara gaka na gaka na gaka tubadilishe. Ya mwisho ni mambo yenye principal amesema hapa hii maji, na principal ni tukunyitanĩra, ndio tukishirikiana tusaidiane hii kazi ya hii maji. Nilikuwa nimeuliza kitu kama 3 weeks ago kwa waziri wangu, na hapa jirani walikuwa wanasema tuko na maji na kuanga hapo kwa dam inatokanga huko kwa watu ya Del Monte. Nilikuwa nimearifu ikiwezekana na tutaketi pamoja na nyinyi. Mimi naweza kuwajengea tank ya maji huko juu na tuweke purification mzuri ndio maji kunywe hapa. Ya pili, tulikuwa hata huko ile maji yenye tunajaribu kujengea huko Gĩciĩki, maria turakĩra Gĩciĩki matangi ma igũrũ, na hii maji ingine yenye tuliambia watu wetu ya Thiwasco waweke, tuheane miberethi onongoni maria ma Thiwasco namo makinye gũkũ, ndio hii shida iweze kukwisha. So ile kitu nitakuomba principal, within next week tafuta nafasi tafadhali na kamati yako ukuje pale, nitamuuliza deputy speaker wetu hapa, mushirikiane naye akushike mkono, mkuje kwa ofisi tukae na nyinyi tusikilizane, tutasuluhisha hii shida namna gani. Nigetha guku wanafunzi wakikuja wawe tumewatafutia suluhisho. Haijalishi hata kama hii shule ni ya kanisa, kama ni ya nani, wale watu wanasomea hapa, watoto ni wetu, kana ti wadu itu, na wenye wanaumia na hii maji principal, hii maji ya mabati ya asbestos msikubali kukunywa. Hiyo ni maji mbovu. Ile shida mnaona tuko naye nyingi sana ya kansa kwa vikao na kwa mafamilia ya bagereria na maundu ta mabati maya. Hiyo maji msiweke watu wakunywe. Tutaketi na nyinyi mkikuja, tutafute suluhisho na tuone vile tutapata pesa za kumaliza hii maneno na hiyo mambo ikuwe sawa sawa. Ndio mwega ucio. So koguo tukirikirie hau inyuĩ andũ a kwaya ĩno nĩ kwaya ya dinarĩ kana ya parish kana nĩ kwaya ya kanitha ũyũ.
Nĩ ya parish Kilimambogo yothe harĩa yarũma. Uniform ĩyo mwĩnayo nĩ ĩrĩa mwĩkĩraga mũgĩthiĩ parish kana ĩno nĩ ya kanitha ũmwe? Nĩ ya parish. Ĩngĩmũgũrĩra ka uniform kangĩ kega ka parish mũgekĩraga ĩrĩa ndaihu, githĩ tiguo? Ĩrĩa ndaihu tiga t-shirt rĩu, nĩgetha wona wekĩra waine ũguo rĩ raina wega rĩ, ona ĩgakorwo nĩ rainaina ĩgakorwo, kana tiguo? Ndũĩ ũgĩina ũguo na gastailo nĩ ĩgoka wega hĩndĩ ĩrĩa gakuo karainaina na tũgũre gaka kamatirio karĩa kahũragwo nĩ karũhuho ũguo gagoka wega, githĩ tiguo? So sasa huyu wapi Jane? Jane, sasa wewe, sisi tukienda, wewe ujue hapa lazima utafutane na kwaya eko munene wa kwaya. Ene. Aya na baya Jane, muvange nake. Tuko na kikao, tuko na kwaya zingine zetu za Catholic, karibu kanisa 40 tumepatia uniform na wanakuja kuchukulia mahali moja tarehe ngapi we Jane? Next week. So sasa we harakisha andu aku mathimwo matanathie nige mutanathie nigetha riu aria me haha mwandikithie maritwa Jane atanathie na mathimwo muheane sizes nigetha muthimwo muheo ka uniform mugoka muri andu good na mugoka kuina uguo mwaina haria kuria thiini wa headquarter. Sasa tumalize mambo yetu ya nini ya pesa, nilete hiyo pesa yetu ile tunalete father wetu.